Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukirudi tena katika kipindi chetu cha faida tunazopata katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ambao kwamba zitatusaidia katika waqi wetu wa sasa na maisha yetu ya sasa. Tumemwacha Mtume au na Makureshi wako katika Daru Nadwa wakipanga namna gani wataharibu dawa, na tukaelezea tukichukua huu mfano tutaweka katika maisha yetu ya kisasa kwenye wadhifa wote ambao kwamba uko, madamu ni kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufahamu kuna maadui ambao kwamba pia wako nyuma kukuharibia. Lakini tukasema uchukue bishara hii, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko nyuma yako madamu wewe unatetea dini yake. Tuja hapa hapa, tusibanduke katika hiyo lajna au muamara ambao kwamba walikuwa wamepanga Makuraishi. Hapa pana nukta ambayo kwamba tunataka tuifahamishe. Walivyokuwa wamekaa wanafanya makri, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, wanafanya makri. Makri katika lugha ya Kiarabu ni vitimbi, na nafikiri vitimbi si katika lugha mzuri. Mtu akikwambia huyu mtu ana vitimbi kweli huyu, maana yake huwa amekuchafulia jina, amekutukana. Lakini la ajabu katika aya hizi za hijra, Mwenyezi Mungu asema wayamkuruna wayamkurullahu wallahu khairul makirin. Wanafanya vitimbi wale Makuraishi kule kwenye muamara wao, wayamkurullahu, Mwenyezi Mungu naye anafanya vitimbi. Kisha Mwenyezi Mungu asema wallahu khairul makirin, Mwenyezi Mungu ndio mbora mwenye kufanya vitimbi. Yaani kama kuna wenye kufanya vitimbi, basi Mwenyezi Mungu ndio mbora wa wale wenye kufanya vitimbi, ndio mbora zaidi. Hivi Mwenyezi Mungu katika aya hii amejishushia daraja kujinasibisha sifa ya vitimbi kwake. Hapa tunataka tutoe nukta moja ambayo kwamba inakuja sana katika Qur'ani. Wanazuoni wa balagha na wa lugha wanasema kuna kitu kinaitwa mushakala. Mushakala ni kumzungumzia mtu kwa lugha ambayo kwamba atafahamu, tuseme Kiswahili cha sasa. Mara nyingine mtu anaweza kuzungumzia lugha ambayo kwamba au kujinasibishia kitu ambacho kwamba yeye hana, lakini huwezi mfahamu mpaka ajizungumzie sampuli ile ndio utamfahamu. Wametumia Waarabu na uslubu wa Kiarabu huko. Amr ibn Kulthum katika muallaka yake ambao kwamba matla yake ambao kwamba anasoma muallakati hizi ataona ala hubbi bisahniki fasbahina wala tubqi khumura al-andarina. Kuna ubeiti anasema ala la yajhalan ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina, katika kujisifu lile kabila lao anasema jueni na kutanabahi, la yajhalan ahadun alaina, mtu asijifanye mjinga kwetu, fanajhala fawqa jahli aljahilina, sisi tukawa wajinga juu ya ujinga wa wajinga. Sasa hapa amejitukana au amejisifu? Yani maanake kama mtu akwambie Kiswahili cha sasa, shekhe, ukijifanya mzuka mimi ni mzuka zaidi, huwa hujajitukana, yani umemtumia lugha ambayo kwamba atakuelewa. Au mfano mtu shekhe na kanzu yake nini, kuna jamaa amemkorofisha nje, ule shekhe amwambie shekhe, ukijifanya mkora mimi mkora zaidi. Ule shekhe hajajitukana. Ni uslubu wa Kiarabu uko wa kumfahamisha ule mtu kuwa huwezi kunifahamu mpaka nitumie lugha ambayo kwamba unaitumia wewe. Kwa hivyo mfumo huu wa Kiarabu Mwenyezi Mungu akautumia katika Qur'ani, akasema wayamkuruna wayamkurullah, wanafanya vitimbi na Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anafanya vitimbi. Wallahu khairul makirin, yani mara yake amewatumia lugha ambayo kwamba wataweza kuifahamu. Hapa nukta tunayotaka ni kufika katika Qur'ani ili tupate kuhali mashakil ambao kwamba yako katika Qur'ani au mushkilati ambazo kwamba ziko katika Qur'ani za Mwenyezi Mungu kujitegemezea sifa ambazo kwamba wewe kwenye akili zetu tunaona kama anajipunguzia daraja. Kama Mwenyezi Mungu asema wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wale wanafiki wanapokutana na wale waumini wanawaambia sisi tuko na nyinyi bwana, sisi tumeamini. Wanavyoenda kukutana na wale mashaitani wao kule Wanaambia wale walikuwa tukiwadanganya tu, sisi tuko na nyinyi bwana, innama nahnu mustahziuna, sisi tulikuwa tukiwafanyia istihzai. Aya mbele Mwenyezi Mungu asema nini? Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu awafanyia istihzai. Je, mimi nikikuuliza Mungu anafanya istihzai kweli? Utasema la, hawezi kumnasibishia Mwenyezi Mungu sifa istihzai. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, wanamhadaa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kumbe ndio mwenye kuwahadaa. Je, Mungu anahadaa kweli? Hahadai. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema wao wanafanya vitimbi na mimi nafanya nini? Nafanya vitimbi. Je, Mungu anafanya vitimbi? Mungu hafanyi vitimbi. Ni uslubu wa Kiarabu upo unatumika kumtumilia mtu lugha ambao kwamba yeye ndo atakuelewa zaidi, au yeye ndo ile lugha pia itamuathiri zaidi. Na ndo ukija katika masala ya Nabii Allah Isa, hikaya pale alipomwambia Mwenyezi Mungu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Mwenyezi Mungu wewe ndo unaojua lilioko kwenye nafsi yangu, mimi sijui lilioko kwenye nafsi yako. Mtu atakuuliza hivi, kumbe Mungu ana nafsi pia? La, ni uslubu uko unaitwa mushakala ambao kwamba umetumiwa na Waarabu na Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu kupambana na Waarabu. Kwa hivyo ikawa ni lazima itumie asalibu za Kiarabu ili wale Waarabu waone ufasaha ambao kwamba uko katika Qur'ani. Kwa hivyo kutumika wayamkuruna, Makuraishi wanamfanyia vitimbi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wayamkuru Allahu, Mwenyezi Mungu nao anafanya nini? Anafanya vitimbi. Wallahu khairul makirina, Mwenyezi Mungu ndio mbora zaidi wa wenye kufanya vitimbi. Usione kuwa Mwenyezi Mungu katika aya hii amejiteremshia daraja kujinasibishia sifa ya kufanya vitimbi, bali ni uslubu wa Kiarabu uko. Amr ibn Kulthum anasema ala la yajhalan ahadun alaina fanajhala fawqa jahlil jahilina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.